Hiki chakula kimetoka wapi ewe Maryam? Anamwambia qalat huwa min indillah. Kichakula hiki unachokiona, riziki hii unayoiona inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, lakini Mwenyezi Mungu anaruzuku amtakaye pasi na hisabu. Hunalika daa Zakaria, mahalu shahidi ni hapa, sehemu ya kushuhudia ni hapa. Hunalika daa Zakaria rabbah, hapa Zakaria akamuomba Mola wake, pamoja na kwamba alikuwa na uzee na Mwenyezi Mungu hakumjalia mtoto, akaona kumbe Mwenyezi Mungu atakapoombwa basi anaweza kujibu katika hali ya aina yoyote. Hapo hapo Nabii Allah Zakaria akaingia sehemu ya kufanyia ibada, na baada ya hapo akanyanyua mikono akamuomba Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu dua yake, akampatia mtoto, hali ya kuwa tayari alishafika utu uzima, utu uzima ambao katika hali ya kawaida tunasema amefikia kile kikomo cha kupata watoto, maana nguvu zimemwishia katika mwili wake, hana tena uwezo wa kufanya jimai, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia maajabu kwa kumpa mtoto Allah tabaraka wa Taala. Lakini tukiangalia katika visa vya aina mbalimbali, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya dua kuwa ni kitu kikubwa katika maisha, alifanya dua ni kitu chenye kuwaokoa watu katika maisha yao. Nabii Allah Ibrahima alayhi salatu wassalam alipotakiwa kutupiwa katika moto baada ya kuvunja vunja yale masanamu ya watu wa mji, watu walikusanyika katika sherehe zao. Nabii Allah Ibrahimu katika udhuru wa kutokwenda katika sherehe zao. Baada ya hapo akaingia kule katika lile jumba lao ambalo waliokuwa wakifanyia ibada zao za masanamu. Alipoingia kule akavunja vunja yale masanamu, faja'alahum judhadhan illa kabira lahum. Katika Suratul Anbiya inaeleza hivyo, akayafanya kuwa ni vipande vipande yale masanamu, isipokuwa yule kubwa lao kabisa, ama lile liungu lao likubwa ambalo lenyewe ndio lilikuwa kama liungu likuu ambalo walikuwa wakifanya ibada za aina mbalimbali. Akaenda akachomeka ama akapachika shoka katika ubavu wa kulia wa lile sanamu. Watu waliporudi kwa ajili ya kutaka kufanya ibada zao, wanakuta miungu yao imevunjwa. Wakaulizana, man faala hadha, ni nani aliyefanya haya? Watu katika watu ambao walikuwa wamebakia katika meno yale, akasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana, kijana huyu alikuwa akiwasemesha semesha, kijana huyu anaitwa Ibrahim. Fatu ala ayuni nnas la'allahum yashhudun, basi mleteni huyu kijana Ibrahim katika macho ya watu ili wapate kumshuhudia ni kijana aina gani, anaonekanaje kijana huyu. Angalia, nataka nikuonyeshe utukufu na uzito wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena pale ambapo wewe unaona hapana njia, wewe ambaye umesibiwa na shida za aina mbalimbali, mitihani aina mbalimbali, maradhi, pengine mbele yako kuna mlima mkubwa, unaona matatizo tayari yameshafikia hatua, wewe sasa hauoni njia. Hii ni bishara, hii ni bishara nakupatia siku ya leo, na ikamate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupasua njia pale ambapo wewe unaona hapana njia, ndipo Mwenyezi Mungu anaishia, anaanzia pale pale. Wewe unaposema mimi hapa nimeshindwa, basi Mwenyezi Mungu ndo anaanzia hapo. Allah Tabaraka wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, fa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Mwenyezi Mungu anasema wakataka kumfanyia mambo mabaya, lakini tukawafanya kuwa ni watu waliopata hasara. Ilifikia hatua wakakusanya makuni, watu wa mji wale. Walipokusanya kuni, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akawekwa sehemu mfano wa panda panda au manati. Ni kama vile ambavyo mtu anavokamata manati akaweka ile shabaha yake katika kigozi alafu akaiachia. Ndivyo alivyomweka Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Akawekwa Nabii Allah Ibrahim akitupiwa katikati ya moto. Nini kilichomuokoa? Ni dua. Baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu akiwa hewani, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yale inaelezwa katika Qur'an, kulna, basi tukauambia moto, ya naru, tena tukauita kana kwamba ni kiumbe. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya naru, ewe moto wewe, Kuni, kuwa kwa ajili yangu. Huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa kwa ajili yangu, bardan, kuwa baridi. Na anasema wanazuoni, ama riwaya zinasema lau kama Mwenyezi Mungu angeliishia hapa hapa bardan ala Ibrahim, basi moto ule ungelikuwa ni wa baridi mpaka Nabii Allah Ibrahim angeganda. Lakini Mwenyezi Mungu ni fundi wa kuzungumza, akasema kuni bardan wa salaman, kuwa baridi na salama, kuwa baridi na amani, ala Ibrahim, juu ya mja wangu huyu Ibrahim. Ni baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatupiwa katika moto Nabii Allah Ibrahim baada ya siku 40. Moto ule unakwisha, wanakuja kutizama, wanamkuta Nabii Allah Ibrahim hajaungua hata unywele wake mmoja. Allah tabaraka wa taala. Utukufu wa dua ama uzito wa dua. Lakini pia mifano iko mingi sana. Lakini pia tukiangalia kwa Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fanajjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah tabaraka wa taala anasema mkumbuke mja wetu wa kitoweo, mkumbuke mja wetu aliomezwa na samaki chewa. Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam alimezwa na chewa baada ya historia ndefu, lakini leo nataka nikutafutie zile mahalu shahidi, zile sehemu ambazo ni point of order ya juu ya title yetu biidhnillahi tabaraka wa taala kwa siku ya leo. Title chache, lakini itakuwa na ujumbe mzito sana katika maisha yako, na pengine ukaongeza kitu katika maarifa ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimezwa na samaki, na inasemwa yule samaki alipommeza naye akamezwa na samaki. Na baada ya kumezwa na samaki yule samaki aliyommeza samaki ambaye amemmeza Nabii Allah Yunus akaenda chini ya kina cha bahari. Allah, wakati yupo kule Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam, nini alifanya? Alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hali aliyokuwa nayo, akamuomba Mwenyezi Mungu. Haya ni matukio makubwa katika hali ya kawaida hatujakutana nayo, na pengine wewe unaposikia matukio kama haya unaweza ukaona ni kama habari ya uongo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuyafanya zaidi ya hayo. Na mara nyingi hata unapomwambia Mwenyezi Mungu shida zako, usimwambie Mwenyezi Mungu ukubwa wa matatizo yako, bali yaambie matatizo yako ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati, akanadi kule alipokuwa katika kiza kule Nabii Allah Yunus alipokuwa katika matumbo ya samaki kule, alipokuwa chini ya bahari, akamuita
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote kwa wenye changamoto mbalimbali. Tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu, nyote mnakaribishwa.
Mola wake, la ilaha illa anta, ewe Mwenyezi Mungu, hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa wewe. Subhanaka, umetakasika ewe Mwenyezi Mungu. Inni, hakika yangu mimi, kuntu minadh-dhanni, nilikuwa katika upotevu. Ya Allah, nisamehe mimi mja wako, nimekimbia katika utaji wako kule. Ya Allah nisamehe. Ukawa ndo uradi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya masiku matatu akamwamrisha samaki yule amteme samaki, na samaki naye akaenda kumtema Nabii Allah Yunus pembezoni mwa bahari. Nini? Dua kilichomtoa katika matatizo yale ama katika shida zile. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, anaendelea hapa akisema fanajainahu minal ghammi, tukamuondoa katika matatizo. Wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tutawaondoa waumini, hivyo hivyo tutawaondoa waumini. Allah tabaraka wa taala. Na hapa nataka nikupe kitu kimoja. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapenda kutumia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini? Kuna vitu vitano. Kuna vitu vitano watu lazima wavizingatie vitu hivi. Katikati hapa kuna Uislamu. Kuna kitu kinachoitwa al-Islam kwa maana ya Uislamu.
Juu yake kuna uumini, alafu juu yake tena kuna uchamungu.
Ishia kwanza kwenye waumini kwanza. Thibiti kweli. Juu yake kuna ucha Mungu.
Juu yake kuna uchamungu, bimaana ya kwamba vitu hivi vitano, katikati hapa kuna Uislamu, juu yake kuna uumini, kuna imani, na juu yake tena kuna uchamungu. Uchamungu ndo sifa iliyokuwa kubwa na ndiyo sifa nzuri. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabailan lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mtukufu kwenu ni ule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio mtukufu. Sio mweusi, sio mweupe, sio Mwarabu, sio nani. Hivyo vyote ni katika hali tu Mwenyezi Mungu ametutofautisha ili tupate kujuana, lakini mtu mcha Mungu ndiyo mtu mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika huu Uislamu chini yake hapa kuna unafiki, lakini chini yake kabisa kuna ukafiri. Huko ni kupotea. Chini yake kuna unafiki, chini yake kuna ukafiri. Unafiki huu ni baada ya kuwa wewe Muislamu, lakini Muislamu wewe Muislamu jina, huswali, ufanye jambo lolote, lakini pia una mashaka hata na dini yako. Wewe utaitwa mnafiki kwa sababu wewe unakuwa ni kama bendera fata upepo, twende sijui kwa nani, twende huku na kule, twende katika mambo mabaya. Wewe upo katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu upo, na wala huna shaka wala huna hofu ya aina yoyote. Wewe unaitwa mnafiki, na mwisho wa siku unaelekea katika kufuru, unakuwa kafir. Lakini juu ya Uislamu kuna kitu kinachoitwa imani. Baada ya kuwa wewe ni Muislamu, sasa ile imani yako baada ya Uislamu wako ndio inahitajika, na baada ya kuwa na imani unaofikia ucha Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika nunjil mu'minin, vile vile tutawaokoa waumini, watu ambao tayari ni Waislamu lakini wana imani na Uislamu, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini mitume yake, wanaamini vitabu vyake, wanaamini ghaibu, kwa maana yale ambayo tunaambiwa yapo, moto, pepo, malaika na vitu kadha wa kadha. Wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tutawaokoa waumini. Ni dua mahallu shahid, suala la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suala la kumshakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia yupo miongoni mwa manabii anasema, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhabi, amri katoka urkuth birijlika hadha muktasalun baridun wa sharab. Allah tabaraka wa taala anatueleza kisa cha Nabii Allah Ayub alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa amepata na mtihani ama mitihani ya aina mbalimbali ya muda mrefu, baada ya kuwa amepata na mitihani ya aina mbalimbali ya muda mrefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini kilichomokoa? Hii katika surati Sad alipomwambia Mwenyezi Mungu inni masani shaitanu binusbin wa adhabe, e Mwenyezi Mungu, hakikangu mimi umenigusa upepo wa kishaitani unaonisababishia adhabu katika mwili wangu, unaonisababishia matatizo katika mwili wangu. Nini amri ilitoka baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu? Na hii ilitoka baada ya Nabii Allahi Ayuba alayhi salatu wasalam kufanya subra kwa muda wa miaka 18 kwa maradhi aliyokuwa nayo, baada ya kupata dhiki kwa miaka 18, kwa shida alizokuwa nazo, kwa madonda yaliyomtoka, ilifikia hatua katika moyo wake na katika ulimi wake kulikuwa na wadudu wanatafuna. Akaona itafikia hatua nitashindwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi wangu, ndipo akanyanyua sauti yake akamwomba Mwenyezi Mungu, inni masani shaitanu. Katika Suratul Anbiya inasema inni masani dhurru wa anta arhamur rahimin, hakika yangu mimi umenigusa upepo wa kishaitani, upepo huu unanisababishia maradhi katika mwili wangu. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Kwa dua yake ile akamleta Jibrail alayhi salatu wassalam, akamchukua nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitoka naye akiwa amemshika mabega yake.
Akamwambia sugua mguu wako chini. Aliposugua mguu wake chini, yakatoka maji. Maji yale akaambiwa anywe, akaambiwa na apake. Kisa hiki kina mafuhumu mengi, lakini pia kuna masdari nyingi sana, kuna machimbuko ya vitu vingi ambavyo ni faida kwa maisha ya wanadamu. Alipofanya vile, Mwenyezi Mungu akamuondoshea maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu akamuondoshea shida alizokuwa nazo. Dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya matatizo ya aina mbalimbali. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja katika masiku, jaa Abu Lubaba maa ashabihi wa bi amwalihim, alikuja Abu Lubaba akiwa pamoja na watu wake wa nyumbani kwake, wakiwa wamebeba fedha, wamebeba mali. Wakamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasaddaq biha wastaghfir lana ya Rasulullah, hizi ni pesa zetu, ni mali zetu, zitolee sadaka ya Rasulullah, kisha ututakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Pale pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, lam umirtu an akhudha min amwalikum sadaqa, sijaamrishwa kuchukua chochote katika mali zenu katika sadaka. Pale pale Allah tabaraka wa taala akamwambia kwa amri, khudh min amwalihim sadaqa, e Muhammad, chukua kutoka katika mali zao sadaka, tutahiruhum, ziwasafishe, watuzakihim biha, lakini pia uwatakase, uwasafishe kwa mali zao. Hizo pesa zao hizo zichukue, kwa sababu zitakuwa ni sababu ya kusafisha nyoyo zao, lakini itakuwa ni sababu ya kughufiriwa makosa yao, kwa maana ya kusamehewa dhambi zao.